They should be here. Watoto hao wengine wakina Kaluma wanafaa kuwa hapa. Waje hapa watoto wao wote. Amen. Wakati wa Mungu ukifika na hakuna anayeweza. Amen. Are you together? Now, munisikize hapa vizuri. Sitaki tufanye mambo mengi. Mimi nikimaliza hapa tamleta Chris, alafu anirudishie niwahubirie. Ambie huo mwingine no tulitathirwo. Amen. Mwambie no tulitathirwo. Now, our patron yaje? Mnajua huyu ndiye anachukuanga TikTok za Kaluma. Wapi kelele yake? Amen. Now, listen to this. JCM tukiweka lawnmower yetu hivi inakatanga bila kubaki. Now, ukahari. Sasa mnajua huyu brother ya Kaluma ako shule na sister yake amekuwa kiongozi mzuri kwao na watoto wake. Listen. Aya, listen. Tunasikizana? Aya. Our patron, na ndio maana is okay. Thank you Dr. Philip, naweza keti. Hiyo vuvuzela mwambie zima. Mwambie zima za. Aya. Listen. Our patron on Monday alichukua jukumu na akaniuliza na nikakubali. Na on Monday alienda kwa registrar of companies na tukaregister an IT company. Listen. Sasa na ukimeza filimbi. Aya. Sasa listen. Tukaona kwa mawazo yetu, mtuambie kama tuliona vizuri. Tukaona Kaluma ni mdogo, he's 17, brother yake bado ni mdogo na sister yake hana mahali anafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulifanya, we rented a 2-bedroom house. Tulia. Tulia. Ambia mwenzako tulia. Haya. Na already sasa hawa hawatarudi nyumbani. Huyu mkubwa, huyu ndiye atakuwa in charge of that company, lakini watafanya kazi na brother zake. Kwa hivyo huyu ndiye atakuwa anahandle kampuni zote ambazo zimefanya Kaluma brand ambassador.
Number 2. Sema eh. Aya, number 2. Yeye ndiye atakuwa in charge of their finances, kile ambacho Kaluma anapata. Na saa hii Kaluma Boy, zile kampuni zote I think zimetu approach, zinataka kumpatia kazi zikiongozwa na Mofam Lands and Properties Limited. Aya, listen. Wakati Kaluma ako shule na wakati anafanya content yake, sababu lazima asome. Semeni lazima. Lazima afanye nini? Wakati Kaluma hayuko shule, wakati hayuko shule, atakuwa anafanya kazi JCM TV. Are we together? Haya. Kwa hivyo mkiona Saturday tumempatia kipindi ya TikTokers. Anaingia live na nyinyi mnamsupport na content. Huyu nitamuendesha kama nduthi mpaka aongee huyu. Haya. Now, so that wakiwa na brother yake wa sharpen their skills. Are we together? Mwanadamu ni skills. And their sister will take. Hao wasiwasumbue. Huo niliwasort miaka 2. Eh? Unaona vile wamedunga? Miaka ngapi? Na hiyo ni sadaka ya watu wa gani? Haya. Hai. Murang'a amka. Hai. Eh? Na ni sadaka ya watu wa gani? Na hawezi nipiga. Ama mmekasirika? Miaka 2. Yule ambaye hatukuwa tumenunulia nguo ni huyu kwa sababu wako nyumbani. Lakini nani? Nani walienda na yeye kwa duka jana? Judges, simama. Semeni master. Semeni master. Listen. Master alienda na huyu mtoto, na sasa huyu mtoto amepewa a full year supply of clothes courtesy of Judges Mahogany Limited. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Haya, top shot kwa Judges, top shot. Haya, listen. Madhe na mzae hatukuwa nao. Kwa hivyo hatukuwa tumewapanga. But kuanzia leo, madhe, wacha nikwambie. And listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako, sikia, kwako hakujawahi ingia gari, yangu itakuwa inaingia mpaka kwako. Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii kwa JCM, this is called an altar of total change. Kuanzia leo kuja kui. Kuanzia leo huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini? Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs. Tuko sawa mpaka hapo? Atakuwa akipokea a full, we. Vuvuzela tulisema ni moja lazima. Haya, sikiza. Atakuwa anapokea a full supply of wigs kutoka kwa Koirozi Wigs Manufacturers. Haya. Haya, ambia mwenzako kitunguu ya JCM imeanza. Na leo ameletewa za kwanza. Wacha nimuonyeshe vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe usijali. Acha tukupange. We are Kenyans for. Wacha uone vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe atakuwa anakuwa anakaa hivi. Na wewe usivae za Madhe, utapangwa. Na sio moja peke yake, ziko mingi na kuna zingine hapa. Ati avae? Hapana, hatuwezi muharibu hii. Avae Gai ya ndani aya. Avae, avae. Hata mimi nimesema Madhe chomoa kama umeme sasa. Sasa mama atakuwa anakaa hivyo. Now, haya, sikia. Nimalize ama niendelee? Haya. Hata leo, hata kama hatutahubiri, si ni mahubiri. Kuna haja nishinda hapa nikiwachokesha, si ni mahubiri? Nani ajui hapa mbinguni ni wapi? Nani ajui nani anaishi huko? Si mtu ndiye ataamua ataenda lini? Haya, now listen. Vijana wa Kenya, sisi tutatumia simu zetu vizuri na mitandao vizuri, na Kenya haitaenda vile Nepal ilienda. Sisi tutashikana, mwenye ako kwa shimo tunamtoa, tunamfanya kitu, anasonga aki. Tukiangalia katikati yetu, mnaenda mnakaa chini Chris, mnakuja mnaniambia Bishop, tumeangalia na tukaona huyu kijana anaweza kuwa kiongozi mzuri. Tunamshikilia Kenya yote, anaingia kwa hiyo nafasi, anashikilia vijana wenzake. Si hapo ni sawa? Haya, nataka niulize, hapo ni sawa? Haya, mzae na yeye, Sababu unajua wazee husahaulika. Ni ukweli? Wazee hufanya nini? Nataka nione kama Vazi Hub amefika. Vazi Hub. Vazi ako wapi? Ameketi wapi? Vazi Hub. Ameketi wapi? Kama mnamuona, oh, ako wapi? Ah, mpatieni njia, huyu ni mungwana. Mpatieni njia, wacha akuje. Wacha akuje, wacha akuje. Ngai nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga, oh, Ngai nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ, wanyu nĩguo mũrĩ athĩni, ona irio cia nda nĩ thĩna, ũcio ũyũ ũkoimĩrĩra kũ? Nĩndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhũnia wa mũthĩni. Twara tuge Ngai nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga. Now, kuja hapa. Praise team, mnaenda wapi? Simameni hapo, hata hao wamesimama. Haya. Mwataka kujua huyu muungwana? Huyu muungwana hapendi kuongea, wacha niongee on his behalf. Ukienda Kiambu, ukienda Ndumberi, ukienda Roysambu, ukikuja hapa nyuma yetu kwa church pale bypass karibu na Green Spot, utaona duka zinaitwa Vazi Hub. Vazi Hub ndio hawa walienda nikawapeleka wakadunga vizuri. Naye vile aliona kale kamanjeka nimelipa, hata mimi akanihurumia, akaniongezea longi na viatu. Lakini akaniuliza, sababu tunaangalia kijana, tunaangalia madhe, tunaangalia sister yake na brother yake, what about mzae? Nikamuuliza, wewe Mungu anakuongoza ufanye nini? Akaniambia mzae akikuja, kwa sababu kesho, leo mzae na madhe watalala kwa hoteli mzuri. Kesho, sema kesho. Kesho wakiamka, ambulance ya JCM itapeleka mzae Jumuiya Hospital ili aanze safari yake ya matibabu. Mzae akitoka, we firimbi inyamaze. Alafu watu wengine, listen, kazi ya Gen Z ni kuchungana, si ndio? Kuna watu wanakuanga slow. So akiweka firimbi hata yeye anasahau kama iko kwa mdomo. Kwa hivyo ukisikia kafirimbi kanalia, mchomoe. Kuna watu wasichana, si mnajua hivyo? Kuna watu hata ukiwauliza unanipenda, anakwambia eh. Utanioa? Eh. Wewe ni wazimu? Eh. Kwa hivyo unamkumbusha, are we together? And I know you are excited. Are you excited? Hapa hata kama tutatoka saa 10 na hii familia ibadilishiwe maisha, wataishi kutukumbuka ya kwamba someone was there for me. Sasa huyu ameniletea zawadi ya mzee, na hii si yenu, damu dhaita.
Tunakesha
Hii ni ya mzee. Kwa hivyo Baba Kaluma kesho ni nini?
We. Haya, goja. Goja. Mama, mama. Ah, goja. Kila kitu ni mpango, si ndio? Mama uketi kwanza, tutakuhudumia. Haya. Goja. Musioka? Musioka. Handle that woman. Sawa sawa. Kila kitu ni mpa. Haya. Na hakuna kudivert attention yote iko wapi? Ni sawa sawa Priscilla wa Imani confirm? Haya, listen. Na zimeandikwa Baba Kaluma. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya nini? Kwa hivyo Baba Kaluma kesho akitoka hospitali atapelekwa moja kwa moja mpaka Vazi Hub na atafanya shopping ya nguo worth vouchers 30,000. Haya, tumweke, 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 top shota, top shota. Thank you so much. Salimia mama akina Kaluma. Amen. Biblia inasema, sikiliza. Angalia mama aliye karibu na wewe. Mwambie usijidharau. Biblia inasema hata yule mama hana watoto, watoto wake ni wengi. Si ndio Biblia inasema? Mama Kaluma si amepata watoto wengi? Kwa hivyo mama, hizi ni vocha za mzee, aende hapo achukue nguo zote. Achukue nguo kuanzia nguo mpaka haya, unasimama pale. Wale wote wanasimama na hii familia wanasimama pale. Now, before I break kidogo nilete MC Chris, because pia hata tukifanya Thanksgiving si ina mpango. Lazima tuingie kwa njia ya mpango na njia ya kiungu. Kwa hivyo mtulie. Sawa sawa? Na Mungu awabariki kwa sababu ya kutulia. Alafu kwanza, unajua mimi nawafuatanga TikTok lakini nyamaza. Nakwambia kuna watu naona hapa wamenyamaza hivi, unaweza fikiria hata kwao nyumbani wanasikizaga CDMT. Yaani vile wametulia, na kwa TikTok hatunyamazangi. Githaiga. Semeni kuna Mungu anayenyamazisha. Guy. Yaani ni wewe umetulia. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema. Amen. Kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu. Amen. Na nikichungulia hivi nimeona Mheshimiwa Mbithe. Huyu anatembeaga na Gen Z, si ni ukweli? Semeni top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Hey, Mungu akubariki. Huyu ni mcompassionate na kufuatanga. Nilikuwa naona siku ingine kidogo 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 nitamleta, tulieni. Nilimuona siku ingine amebeba chakula, anaweka cheo chake chini, anaweka mamlaka yake yote chini, na anaenda kulisha watu wanaoishi barabarani. Just because of that, may God bless you. Haya, kidogo. Haya, kidogo tu. Kidogo. Unajua kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu kama haya mambo hayajafanyika, hatuna cha kushukuru Mungu kwa sababu yake. Kwa hivyo nataka tufanye haya mambo ndio tukiingia into prayer and thanksgiving, uwe ukielewa tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale amefanya. Si kwa hivyo kwanza tunaanza na yale mambo amefanya, alafu tutaingia katika kushukuru. Listen. Now let me allow my patron.
Acha nialike my patron.
TikToker hoye! TikToker hoye! JCM members hoye!